Yenu. Ninaamini kwamba katika taifa letu panahitaji mabadiliko makubwa. Mabadiliko makubwa ya kiutawala, mabadiliko makubwa ya kidemokrasia, ya kupigania haki na maendeleo ya kweli ya taifa letu. Sasa ili tuweze kufika katika hayo mabadiliko makubwa, wanahitajika vijana jasiri, vijana wanaofanya kazi si kwa kuzungumza, vijana ambao wako tayari kuhesabiwa kwa ajili ya taifa lao. Mimi niko tayari kwa ajili ya haya mapambano, na kama ikitokea kuna mpambanaji mwingine ambaye anadhani yuko tayari kwa ajili ya haya mapambano, basi na mimi niko tayari kuungana naye au kuungana na hao wapambanaji kuhakikisha kwamba tunaunganisha chain ili tukapambane. Wapiganaji, taifa letu linatutegemea sisi vijana. Hatutawaagiza wazee waende kwenye haya mapambano. Tunahitaji kuingia kwenye mapambano kwa maana ya kutengeneza utaratibu wa kufanya kazi. Twende field. Mimi niko tayari, ninaomba mniamini, mnipe fursa hii. Kama ambavyo nimefanya kazi ya mapambano kwa muda mrefu, niko tayari kuendelea kuongoza mapambano, na sitaongoza mapambano kwa sababu ninajua sana. Nitaongoza mapambano kwa sababu ninajua ninaongoza vijana wenye fikra, vijana ambao wana nguvu ya kufanya kazi. Nitahitaji maoni yenu. Sitapandisha mabega kwa sababu eti ni mwenyekiti wa baraza la vijana, au sitaruhusu kichwa changu kiwe kikubwa sana eti kwa sababu ni mwenyekiti wa baraza la vijana. Na badala yake nitamheshimu kila mpiganaji wa kweli anaotamani kuona uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya kweli katika chama chetu na katika taifa letu. Ninaomba mniamini, tuyaongoze haya mapambano. Asanteni sana.
Asante, asante sana. Kwa hapo mnaweza mkampa makofi kama linahitajika. Asante sana, asante sana. Mambo, unazo dakika 3 kwa ajili ya kusema sera zako na kuomba kura.
Asante. Binafsi tumeshaongea katika maeneo mbalimbali, lakini kwanza kabisa tunakwenda kuanza na ajenda ya katiba mpya kama sehemu kuu ya baraza katika baraza letu la kimkakati. Lakini pia mbili ni habari ya succession plan ya baraza letu. Tusipoliangalia baraza kwa miaka kadhaa mbele, tutakuwa tunapiga back time bila mafanikio yoyote. Jambo la tatu, kuna habari ya fursa za ndani na nje ya chama. Na hapa ndipo ambapo tutazungumza kuhusu habari ya Chaso, kwa sababu chama chetu kinapaswa kufanya elite formation and articulation. Ukiangalia chama kwa miaka ya nyuma kiliweza kuwachukua kina Mdee, kina nani wakaja kwenye chama kufanya kazi. Leo hii chama sisi tunafanya hizi jitihada ni kwa sababu ya nguvu zetu wenyewe na mapenzi kwenye chama. Pengine kuna mtu hapa ambaye ni mbunge, amini ni kiongozi wa wilaya, hajawahi hata kupigiwa simu na baadhi ya viongozi wa juu kuweza kupewa hata moyo. Ni sisi tunapenda kufanya hizi harakati. Sasa tunahitaji vijana wengi kujiunga na sisi. Tutakuwa na program maalum kwa sababu ya vijana wa Chaso. Tuweze kuwapa moyo, tuwafanyie capacity building, waweze kuwa viongozi mara baada ya kutoka vyuo, kwa kuzingatia nini ambacho unahisi kwa uweledi wako na kwa maarifa yako anakwenda kufanya. Siwezi kujisifia, lakini ninyi mnanifahamu. Tumeishi, tunaongea, tunacheka. Masudi is always humble man, anaongea na kila mtu. Naombeni kipekee sana ndugu wajumbe, vijana na viongozi wenzangu, tuweze kwenda kufanya maamuzi sahihi tarehe 13 ya kuweza kunichagua kuwa mwenyekiti wa Baraza Adhimu la Vijana 2025 2029.
Asante. Asante sana, dakika zako zimeisha. Asante sana. Wakili, unazo dakika 3.
Asante sana, na kwa sababu chama chetu ni chama cha kidemokrasia, na kuomba sana ndugu yangu Odemba nitumie dakika 1.5, halafu dakika 1.5 nyingine nitakachokisema ndugu yangu Shija Shibeshi anijibu kwenye hizo dakika 1.5, ili tuwe tumetumia dakika 3. Jambo la kwanza, nimejitanabaisha kwamba ni kiongozi ambaye sifungamani na upande wote ili vijana wote wanielewe, na mpaka sasa naamini vijana wa makundi yote wananielewa na wananiunga mkono kuliko wenzangu namna walivyojitanabaisha. Na nimemsikia Shija mara nyingi anasema simama uhesabiwe, na amesema kijana atakayejitanabaisha kwamba anaunga mkono anayoyaamini yuko tayari kumuunga mkono. Historia ya maisha yangu, maono yangu, sera zangu hazina utofauti, na hata ukilazimisha ziwe na utofauti utaweza kuzitenganisha na anayoyaamini Mheshimiwa Tundu Lissu. Namuomba ndugu yangu Shija, kwa sababu mimi naweza nikawa ni mgombea ambaye nafanana sana Kwa sifa, mitizamo na misimamo na Mheshimiwa Tundu Lissu, nafikiri alitumia jukwaa hili na mdahalo huu kuiambia nchi na kuambia vijana wa Chadema kwamba kwa vile Mahinyila amesema mitizamo yake na kwa sababu vijana wa Chadema wamesema wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, basi na yeye anamuunga mkono Tundu Lissu na mimi namuunga mkono Mahinyila ili nikawe mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa ambaye naungwa mkono na vijana wa makundi yote. Naomba dakika moja na nusu iliyobaki umpe nafasi ndugu yangu Shija aseme lolote kuhusu hayo, kwa sababu naamini ni kwamba anayoyasema yeye hata mimi nayasema, na misimamo yake kuhusu kumuunga mkono Tundu Lissu pengine mimi nikawa naungana na Tundu Lissu zaidi hata ya kwake. Kwa naamini atumie platform hii sio kwa sababu ya kujikweza au kufanya jambo lolote, lakini kwa sababu tunapigania kitu kimoja, aniunge mkono kwa sababu natamani kuungwa mkono na kila mtu ndani ya baraza letu la vijana. Asante.
Asante sana Shija. Wakila, naomba umuunge mkono tafadhali, amekusii sana. Tafadhali uiambie BAVICHA wamchague.
Mheshimiwa Odemba, mimi nikiuangalia moyo wangu au nikiangalia ndani ya moyo wangu, naona utayari wa kufanya kazi ya chama, naona utayari wa kuendeleza mapambano hata kama sio kiongozi. Mimi sio kiongozi, lakini niko tayari kupambana nikiwa ni kiongozi au sio kiongozi kwa mustakabali wa demokrasia nchi yetu. Kwa sababu katika wagombea Mahinyila amejitokeza kusema namuunga mkono Mheshimiwa Lissu, na mimi ninaheshimu sana maoni ya wananchi, na ndiyo maana sikuona sababu ya tishio kusema namuunga mkono Mheshimiwa Lissu hata kama ni mgombea. Kwa hiyo naomba niungane na Watanzania wengine kumpongeza Mheshimiwa Mahinyila kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu.
Asante, asante, asante sana. Tafadhali, asante.
Ninaomba wapiganaji wenzangu ambao mlikuwa mnaniunga mkono, kwa sababu mimi natamani kuona vijana hili.
Chukua mic.
Natamani kuona vijana wenye msimamo katika taifa hili. Taifa hili tutalipeleka kama tunavyotaka, kama tutakuwa na msimamo. Na msimamo wetu tutakaokuwa nao ni ule msimamo unaoheshimu maoni ya wananchi. Wananchi wanamhitaji Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Nikupongeze Mahinyila, nikuombe, tuna vijana wenzetu ambao hatuko nao hapa. Mimi leo soka ngekuwepo nisingegombea wenyekiti. Hii kofia free soka na kuachia.
Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba unajiondoa kwenye kinyang'anyiro.
Ninatangaza rasmi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro kwa sababu ninaheshimu. Niwaombe wapiga kura wangu, muungeni mkono Mheshimiwa Mahinyila. Mimi niko tayari kuendelea na mapambano hata kama sio kiongozi.
Asante. Asante. Mahinyila, njoo huko tafadhali.
Asante sana.
Njoo tafadhali. Mahinyila, njoo tafadhali, na wewe njoo. Njoo, njoo, njoo mbele, njoo tafadhali. Njoo mbele huku tafadhali. Njoo mbele tafadhali. Asanteni sana. Kwa hiyo basi nakushukuru sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa muktadha huo basi nakuomba tafadhali urejee huku tafadhali. Basi wakati anakuja, makofi mengi sana kwake tafadhali. Asante. Asante sana. Tuketi tafadhali, tuketi. Sasa tubaki tafadhali ninyi. Asanteni sana. Asanteni sana watazamaji. Ndugu Shija ametangaza kujiondoa rasmi kwa kile alichosema kwamba anamuunga mkono wakili na amewaomba piga kura wake wamchague wakili. Asanteni sana. Sasa Mambo, umeona kilichotokea.
Yes. Yes.
Unajifunza nini katika hilo?
Kitu pekee ambacho naweza kusema ni kwamba this is democracy.
Yes.
Hii ndio maana halisi ya demokrasia. Na hili ni funzo ambalo kama Chadema tunalitoa kwa vyama vingine, kwa taasisi zingine, kwamba Chadema tunapozungumza kwamba ni chama cha demokrasia, basi tueleweke hivyo, na kila mtu anapaswa kuheshimu misingi na chaguo la mtu kidemokrasia. Nini ambacho nakwenda kuongea na vijana wenzangu wa Chadema ni kwamba out of everything, hata kama tungekuwa 10 tukabaki wawili, lakini demokrasia lazima ifuate mkondo wake.
Asante sana.
Mimi naitwa Masud Mambo, nimetia nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Mtatupima kwa nafasi zetu, lakini kipekee zaidi niseme kwamba wakati huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi ambayo hatuwezi kwenda kujutia kama chama, kama baraza na kama vijana.
Asante sana. Asante sana. Wakili, kitendo alichofanya Shija lina funzo gani kwako?
Kitendo alichokifanya Shija ni deni kwangu, kwa sababu anasema kuna mambo anayaamini na mimi niliamini hayo anayoyaamini, mimi pia nayaamini. Sasa ni jukumu langu kuchagua kusuka au kunyoa, kwamba uamuzi huu wa Shija uwe na maana gani kwenye historia ya maisha yangu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo naweza kulisema kwa vijana wa Chadema ni kwamba sitamani tukawa na uchaguzi ambao utatweza au utadhalilisha viongozi wetu. Hii ni demokrasia. Tukamchague mwenyekiti ambaye tumeamua tuongoze, na sauti ya vijana imesema Mheshimiwa Tundu Lissu ndo mwenyekiti ambaye wanamtaka. Natamani tukiwa kwenye mchakato huo tusidharau mchango, heshima na mapambano ambayo ameyafanya mwenyekiti Mbowe kwenye chama hiki, kwa sababu tutake tusitake, na hata kama hatumtaki au tuna nini, ni lazima tukubali kwamba historia ya chama hiki, tukija kuliondoa jina la Freeman Aikaeli Mbowe, tutapanda dhambi na laana ambayo Mungu hatatusamehe. Nawashukuruni sana.
Asante sana. Asante sana. Mambo, iwapo Shija, iwapo wakili Deogratias atakaposhinda katika uchaguzi huu na kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa BAVICHA, je, utamheshimu na utakubali kufanya kazi naye kama kiongozi wako na utatii maagizo atakayokupa kama bosi wako kwa wakati huo?
Masud Mambo ni muumini wa demokrasia. Sikuchagua kujiunga Chadema kwa sababu tu niliamini kwenye mimi, naamini kwenye maamuzi ya watu wengi. Sisi ni wagombea, tumisha nadi miongozo yetu, nini ambacho tunakiamini. Wenye maamuzi ni wapiga kura, wanajua Masud Mambo anakwenda kufanya nini kwenye baraza. Hilo sina mashaka. Yaani katika vitu ambavyo sina mashaka navyo ni kwamba wapiga kura wa baraza la vijana wa Chadema ni watu smart ambao hawawezi kuyumbishwa kwa namna yoyote, hata kama zikitengenezwa drama za aina gani, mpiga kura.